Mahakama Kuu nchini Kenya imesitisha kwa muda mpango wa kuanzisha kituo maalum cha karantini cha Ebola kinachoungwa mkono na kufadhiliwa na Marekani, saa chache tu baada ya kituo hicho kuanza kufanya kazi rasmi. Mahakama ya Nairobi imezuia serikali kuanzisha au kuendeleza kituo hicho pamoja na kuwaruhusu watu walioambukizwa Ebola kuingia nchini Kenya hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani itakaposikilizwa. Marekani ilikuwa imepanga kutumia kituo hicho chenye vitanda 50 kuwahudumia Wamarekani watakaokumbana na Ebola katika ukanda wa Afrika ya Kati, hasa katika eneo la DRC ambako mlipuko mkubwa unaendelea. Kituo hicho kinajengwa katika kambi ya jeshi la anga, lakini pia kingesimamiwa na maafisa wa afya wa Marekani pamoja na jeshi la Marekani. Lakini mpango huo umeibua hisia na mjadala mkubwa nchini Kenya, huku wanaharakati wa chama cha sheria Kenya wakitaka serikali kuweka wazi makubaliano, hatua za usalama na tathmini za hatari kwa wananchi. Serikali ya Kenya bado haijatoa tamko rasmi kuhusu uamuzi wa mahakama, ingawa waziri wa afya Aden Duale amesema Kenya ilikuwa katika mazungumzo na Marekani kuhusu ushirikiano wa kukabiliana na Ebola. Wakati huo huo, Marekani imesisitiza kuwa kituo hicho kilikusudia kuwapa huduma ya haraka wa Marekani wanaoweza kuambukizwa Ebola bila kuwasafirisha moja kwa moja hadi nchini Marekani. Hadi sasa hakuna Mmarekani yoyote aliyethibitishwa kupelekwa Kenya, lakini ndege maalum ya dharura ilikuwa tayari kwa uhamisho wowote.